حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa wa Islamu, kama ada yetu na kama mazoea yetu kuonana kila baada ya salati al-asr, lengo na madhumuni ni kuweza kukumbushana mawili matatu ili kuweza kufaidishana na mambo ya dunia na dini. Angalau katika Ramadhani ukiweka madarasa sampuli kama hili, si kama kuweka madarasa nje ya Ramadhani, sababu imani nazo pia haziko sawa na miezi mingine, na nyoyo huwa zimelainika zaidi katika miezi kama hii. Kama tunayozungumza kila siku kuhusiana na visa katika hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, tukazungumza kisa cha kwanza kuhusiana na mwanzo wa wahi wa Mtume, na tukazungumza kisa cha pili kuhusiana na uzushi aliyozuliwa na Aisha radhiallahu anha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtukuza kwa kuziteremsha aya kumtakasa. Na leo ndugu zangu, kuna kisa kizuri ambacho kina mafunzo pia mengi ndani yake. Kisa hiki mtunzi wa kitabu amekiita Al-Ghulamu Wasahiru, kisa cha kijana na mchawi. Ukizungumzwa uchawi watisha, na uchawi upo, si stori za alfulela ulela, ni jambo la kweli na ilitokea wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ukisoma katika Qur'ani, katika sababu nuzuli ya Suratu Al-Falaq na Suratu Nas, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Sababu za kushuka sura hizi ni kwamba kuna mmoja katika watesi na wasiompenda Mtume walimroga Mtume alayhi salatu wassalam, na wakamfanya Mtume katika mazingira yasiokuwa ya kawaida. Walokuja kumtibu ni Jibril alayhi salam na mmoja katika malaika, wakautafuta uchawi ulipo, wakauvunja vunja na kuuharibu. Kisha zikasomwa sura hizo mbili, Suratul Falaq na Suratul Nas, na Mtume akapoa kutokamana na uchawi ambao kwamba alikuwa amefanyiwa. Ni maneno watu waambiana ya kwamba maradhi vile yanavyoingia ndivyo yanavyotolewa. Ukipata maradhi ya kihospitali utatibiwa kihospitali, lakini ukipata haya maradhi ya utawi, basi yawezekana ikawa ni vigumu kwenda kutibika hospitali, sababu yatatafutwa kwa kila kipimo yasionekane. Kwa hiyo ni dharura mara nyingine mtu kujua shari kwa lengo la kujiepusha nayo. Kuna mmoja katika masahaba asema, masahaba wenzangu walikuwa wakienda kwa Mtume wakiuliza kuhusu kheri, jambo hili Mtume, kheri hili Mtume, ili wafundishwe wazidi kufanya zile kheri.
Lakini yeye asema kuntu as'alu ani shar, mimi nilikuwa nauliza kuhusu shari, nenda nauliza uzinifu, nenda nauliza kuhusu uwizi, nenda nauliza kuhusu kusingizia, zile shari. Lengo lake ni kuweza kujiepusha na zile shari. Kwa hiyo mara nyingine kuna uwezekano ikawa kuna dharura mtu kwenda kujua utawi, si kwa lengo la kuufanya, lakini kwa lengo la kujiepusha nao, sababu adui ukishamjua silaha yake utajua namna ya kupigana naye. Huwezi kwenda kuingia kwenye vita ambavyo hujui silaha inayotumika. Wewe umbeba uta wako na panga, ukifika mtu ana bomu, hata hujafika amekulepua, sababu vita vya panga mpaka umkaribie karibu, yeye hata hujafika kuona yule yuaja akulenga na legani la mbali sana, masniper. Kwa hiyo kisa hichi chetu, kisa cha kijana na mchawi, kilikuwaje? Huyu kijana alikuwa na nini? Na Mtume mpaka akaeleza katika hadithi asema, an Suhaibi ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kumpokea Suhaib kwamba Mtume alayhi salatu wasalam qala, amesema Mtume katika hadithi, kana malikun fi man kana qablakum, kulikuwa na mfalme zamani huko nyuma, katika miaka ya nyuma. Ikiwa sisi tunasema miaka ya nyuma, na Mtume naye aliwaambia maswahaba ni wakati wa nyuma, maanake kabla ya Mtume kupewa utume, nyuma tena kulikuwa na mfalme. Wakana lahu sahir, yule mfalme alikuwa na mtawi wake. Na hii ni mafunzo kwamba msione hawa watawala wengi, nyuma ya pazia kuna mengi ambayo kwamba ni ya hatari wanayafanya. Unaweza kusikia kuna mtu labda yule, usimuone vile bana ni mheshimiwa, lakini yule halali kitandani, alala kwenye floor, ana jumba kubwa, lakini sheria za ule utajiri wake ili uendelee hafai kulala juu ya kitanda. Au usimuone vile yule bwana, lakini ana kidonda kwenye maungo yake, kidonda kikipoa tu ufalme umekwisha na ule utajiri wake umeenda. Sasa Mtume atueleza ya kwamba kulikuwa na mfalme zamani, mfalme huyo alikuwa na mtawi wake. Falamma kabira, yule mfalme, yule mtawi alipozeeka, alipokuwa mtu mzima, qala lilmalik, alimwambia yule mfalme, inni qad kabirtu, mimi nishakuwa mtu mzima, fab'ath ilayya ghulaman, niletee mtoto, wa'allimhu sihra, ili ule mtoto nimfundishe utawi. Watawi huwa wana watu wao wanawarithisha, kama vile baba yoyote huwa yotaka mwanawe ashike zile nyayo zake. Juzi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anambia, babangu alikuwa akijenga misikiti, babangu alikuwa akisaidia mayatima, babangu akanitajia sifa nyingi za babake. Anambia niombee nami ustadhi nishike ndia aliyoishika babangu. Mimi nikamwambia si tu wewe kushika njia ya mzee wako, omba mpaka watoto wako wanaokuja baada yako washike nyayo za babu yao, kwa sababu jambo jema likianza na likiendelezwa huwa ni jambo zuri ambalo linaleta faida kwenye ukoo. Mzazi yoyote ukifanya jambo la kheri hakikisha umshirikisha na mwanayo. Utakuta wenzetu hasa Waarabu utaona kwenda kutimba kisia mahali wamekuja na mtoto wake mdogo. Wewe utaonekana kwamba amekwenda kutembezwa yule mtoto. La, yule Mwarabu yamuonesha mtoto wake kwamba mimi nafanya haya. Siku miongoni mwa siku nimefunga mdomo, nimeshafunga macho, nitangulia mbele za haki. Ujue kwamba kuna sehemu nilikuwa natimba kisima, kuna sehemu na madrasa naijenga, kuna sehemu ilikuwa kuna msikiti na uangalia, kuna sehemu kuna maimamu na walipa. Aone yale mambo na ayafuate, aende nayo. Sasa kwenye mema watu hufundishana, na kwenye shari pia vile vile. Tayo wana watu wao wanawarithisha. Utakwenda wewe na kazi zako, wavaa masuti na matai, lakini kumbe kuna siku ukienda kwenu tai zavuliwa hizo na masuti yavuliwa, ndio ukavaa vijikuku humu, ndio ukavaa vijikoi, basi tena usiku hehehe kwenye mioto na kwenye nini. Ukirudi town weka mheshimiwa mkubwa sana, vaa vizuri, umesheta, lakini ukienda vijijini huko ajua mwenyewe Mungu nao yafanya. Kwa hiyo fab'ath li ghulaman, huyu bwana akamwambia niletee kijana, uallimuhu sihra, ili nimfundishe utawi. Fab'atha ilayhi ghulaman, yule bwana mfalme akatafuta kijana mtaani. Unajua mtaani waweza angalia, hata mwalimu hukaa na watoto akajua huyu akisoma vizuri aweza akaja akashika sehemu yangu. Sasa mzazi pia anaelewa kwamba huyu nikimwatia majukumu aweza akawaangalia wadogo zake. Sasa hata huyu bwana pia alipoambiwa akatafuta kijana mtaani akampata. Fabatha ilayhi ghulaman yuallimuhu, akampelekea kijana ambaye ende akamfundisha ule utawi. Lakini huyu kijana kutoka kwao mpaka afike kwa huyu mtawi, fakana fi tariqihi idha salaka rahib, ndiani ikawa kuna mwanachuoni wa Kiyahudi ameijua Taurati, ameijua Injili Zama hizo rahib ni padri, lakini si mapadri wa sasa wenye kula pesa kwa dhulma, wale mapadri ambao walikuwa wanaijua ile Injili yenyewe, wakijua Taurati yenyewe, kwa sababu wale wenyewe wenye kujua Taurati na Injili huiamini moja kwa moja Qur'ani, kwa sababu yote wanaoyaona kwenye Injili na Taurati huyapata kwenye Qur'ani. Tofauti na mapadri wa sasa, wao ni senti kwenda mbele na kulaghai watu. Kwa hiyo huyu kijana wakati aenda zake kule kwa mtawi kwenda kufundisha uchawi, njiani akutana na huyu msomi wa Kiyahudi mwenye kujua Taurati, mwenye kujua Injili. Faqa'ada ilayhi, ikawa huyu kijana hukaa pale mbele za yule msomi. Wasamia kalamahu faajaba, akasikia maneno ile hutuba zake akapendezwa sana na mazungumzo yule msomi wa Kiyahudi. Fakana idha ata sahira marra birrahib, anapokutoka nyumbani kwenda kwa ule mtawi kufundishwa, njiani hupitia kwa ule padri, akakaa pale mpaka huchelewa. Fa idha ata sahira, akienda kwa mtawi kule anchelewa, darabahu, yule mtawi humtia mbati, kama adhibu sana tena. Fashaka dhalika ila rahib, akaenda akamshtakia yule padri kule, bwana, mimi nikija kwako huchelewa, kuna mahali nafaa niende. Mahali gani? Kuna mtawi nafaa niende nikasome utawi kwake, lakini mimi huchelewa kwa sababu huwa nakaa hapa kwako. Sasa huyu bwana akampandia akamwambia, idha khashita sahira, ukiogopa yule mtawi, faqul habasani ahli, nenda akamwambie nimechelewa nyumbani, kulikuwa na kazi. Hata kuchapa yule padri. Wa idha khashita ahlaka, na huku ukiogopa nyumbani, sema qad habasani as-sahiru, nenda kawaambie watu kwamba yule mtawi kule amenichelewesha. Kwa hiyo itakuwa wadanganya watu wako na wamdanganya na mtawi, huku wasoma ilmu ya Taurati na Injili, kuonesha ya kwamba waweza ukadanganya kwa lengo zuri. Ndio maana Mtume akasema kuna watu watatu katika urongo wao hawahesabiwi wamesema urongo. Mtu aliyedanganya kwa lengo la kupatanisha watu, watu wamekosana, hawazungumzi, hawamkuani, wamewekwa vikao, wamepatanishwa, haikuwezekana. Sasa ikawa ndiye ilobakia ni ya kwamba tuwadanganye, tutumie urongo. Mtume akasema urongo huo una thawabu hasa, ukamdanganya huyu, ukamdanganya na huyu, wakaja wakapatana. Mtu anayemdanganya mke wake kwa lengo la kuongeza mapenzi katika ndoa yao, pia ni moja kati ya urongo ambao kwamba hauleti dhambi wala hauleti makosa. Umemdanganya mkeo kwa njia za kutengeza, si ile ndoa, si kwa kumdanganya mpaka akahisi mimi nadanganywa. Kisha urongo wa mwisho asema ni mtu mwenye kudanganya kwa lengo la ushindi wa vita. Umetumia panga, umetumia nyuta, kwa sasa umetumia labda mabomu, umetumia labda hizo mamizol, umetumia vifaa vikubwa vikubwa, ma nuclear, ma atomic yanatumika, lakini bado ushindi haujaonekana. Ikawa ndiye ilobakia ni watu kutumia urongo, urongo na utumike ili vita vishinde. Kwa hivyo huyu bwana akamwambia, ukitoka huku nyumbani, ukifika kwa mtai mwambie nacheleweshwa nyumbani. Na ukitoka huku uenda zako nyumbani, ukifika mwambie nacheleweshwa na nani? Na ule mtawi kule. Asema fabainama huwa kadhalik, kati ya kwayo kwenye hali hiyo, huku yuwadanganya watu wake na huku yamdanganya huyu mtawi. Idh ata ala dabbatin adhima, ghafla ndiani akaja akakuta kuna mnyama mkubwa ambaye huzuia watu kwenye ndia kupita, simba labda, ni mburukenge, mtui, mnyama yote mkubwa ambaye kwamba huwa kosesha watu amani ndiani. Qad habasat an-nas, amewazuia watu kutaka kuwashambulia. Faqala, huyu kijana akajiambia kwamba alyawm, leo hii, a'lamu as-sahiru afdalu am ar-rahibu afdalu, leo nitajua, je, yule mtawi kule ni bora ama yule msomi wa Kiyahudi kule ndiye bora? Fa akhadha hajaran, huyu kijana akatoa jiwe. Faqala, kisha akasema, Allahumma, ewe Mola, in kana amru rahib, ikiwa lile jambo la yule msomi kule wa Kiyahudi, ahabba ilaika, ndilo linalokupendekeza wewe Mwenyezi Mungu, min amri sahiri, kuliko yule mtawi, faqtul hadhihi dabba, basi ya Rabbi muue huyo mnyama. Akatoa lile jiwe akamtupia baada ya kusema hayo maneno, hatta yamdhi an-nas faramaha faqatalaha wa madha an-nas, akamtupia lile jiwe akamuua yule mnyama na watu wakapita. Kwa hiyo huyu kijana akazidi yaqini ya kwamba yule msomi wa Kiyahudi ni bora kuliko huyu mtawi ninayekwenda. Kwa hiyo nafaa nizidishe urongo haswa huku nyumbani, nizidi kudanganya na yule mtawi nizidi kumdanganya. Nikienda dakika 5 naomba ninachelewa nyumbani, na nikifita nipitie pale nisome kwanza, nikifika kule nyumbani namwambia ninacheleweshwa na nani? Mtawi. Asema fa akhbarahu, siku ya pili alipokuja kwa ule msomi wa Kiyahudi yule padri, akampa ile habari.
Faqala lahu rahib, rahibu akamwambia yule kijana, ai bunayya, e mwanangu we, anta alyawma afdalu minni, wewe sasa ushakuwa mbora kuniliko, manake ushapata wilaya, wewe ni walii. Tofauti mimi ni msomi tu, lakini wewe ushakuwa walii, ambayo yatufundisha mpaka walimu ya kwamba mara nyingine kubali ubora wa mwanafunzi wako. Unajua ni tofauti sana, si kila mwalimu ambaye kwamba hukubali ubora wa mwanafunzi wake. Kila siku yeye hutaka awe chini, lakini ikifikia mahali ukaona kwamba huyu mwanafunzi amenizidi katika cheo, hasa ikiwa ni cheo mbele ya Mwenyezi Mungu, basi mthibitishie ikiwa haitomharibu. Unajua kuna mtu kishamwambia msife, mgema akisifiwa tembo kulitia maji. Sasa mara nyingi za kumsifu mtu badala ya kuwa aendelee awe mzuri, zile sifa zikazidi kummaliza kabisa. Wenyewe kwambia yule jogoo ukimfinika kilemba huwa hujampa sifa, ndio ushamfinika mato asione endako. Sasa kuna watu zile sifa badala ya kuwa ziwatengeze huwa zawaharibu kabisa. Si kila mmoja sifa yuwaziweza. Kuna mtu kimsifu yeye atatulia tu, kisha mwenyewe huomba istighfari. Na ndio maana Mtume akatuambia ukiona watu wamesifiwa vizuri, watu wanasema sema nini? Rabbi ighfirli, Allahumma ij'al li khairan mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Mola nijalie khairi kuliko wale wanaodhania na unisamehe yale ambayo kwamba hawayajui. Hawa wanaosema nipe bora kuliko na ambao kwamba hawayajui katika aibu nilizonazo, Mola nisamehe. Usisifiwe ukaanza kusema basi ndio mimi kweli, mimi ndio mwenyewe, mimi ndio mwanachuoni. Ah, pendezi. Msifiwa basi Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kama hizi sifa za nisulihi, Mungu nijalie na yale ambayo kwamba hawajajua katika aibu zangu, Mola nistiri na unisamehe. Kwa hiyo huyu padri akamwambia yule kijana ya kwamba wewe ni mbora zaidi kuniliko, qad balagha min amrika ma ara, naona umfikia mambo ambayo mimi sijafikia. Wa innaka satubtala, lakini kwa hii daraja uliyopata Mungu atakupa mitihani. Fa in ibtulita, huyu bwana akamwambia endapo utakuja kupitia mitihani kwenye maisha yako kijana, fala tadulla alayhi, usimtaje, usiwaambie watu kwamba kuna mtu fulani naweza nikapata hatari mimi. Wa kana alghulamu, na akawa huyu kijana sasa alofunzwa ile ilmu, yubri'ul akma, yuenda akitibu zile tongo sakafu. Unajua kuna tongo na kuna tongo sakafu. Tongo ni ule ambaye kwamba macho yako lakini yanapazia juu, hayaoni. Tongo sakafu yule ambaye kwamba hata jicho pia hakuna hapo, ile sehemu iliyopasuliwa kwamba kuna jicho pia hakuna. Sasa huyu alikuwa akitibu hao tongo ambao kwamba macho hapa hayako kabisa, yeye akimuombea, akimwekea mkono, Mungu hupasua akatoa jicho akaona mtu. Wal abrasa, alikuwa akitibu mbalanga. Mbalanga ni yule mtu ambaye ameharibika haribika ngozi yake, hujui ni mweupe, hujui ni mweusi, namna kama hiyo. Wayudawi nnas, alikuwa akiwafanyia dawa watu, akiwatibu min sairi aladwa, kuna maradhi mengine mengineo, mbali na hiyo tongo sakafu, mbali na hizo mbalanga. Fasamia jalisun lilmalik, mmoja mwenye kukaa na mfalme akasikia habari za huyu kijana kwamba kuna kijana kule hutibu watu tongo, hutibu watu sijui hivi, hufanyia watu hivi. Kana kad amia, huyu bwana alikuwa ashakuwa kipofu yeye. Faatahu bihadaya kathira, huyu bwana akachukua zawadi nyingi, yuakana mfalme akampelekea huyu kijana ambaye yafundishwa utawi kwa amri ya mfalme. Faqala ha huna lak, hizi ni zako zote, hizi zawadi ninakuletea zote ni zako. Ajma'u in anta shafaitani, ukinitibu mimi maradhi yangu basi hizi ni zako. Huyu kijana akasema inni la ashfi, mimi sipozi jamani, ahadan yoyote, innama yashfi llahu, mwenye kupoza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ona imani imekuja, amesifiwa na huyu bwana kwamba nasikia wewe una hivi, nasikia kwamba si kazi yangu bwana, kazi ya kupoza ya nani? Mwenyezi Mungu. Si sababu daktari, panadoli, sijui Brufen, sijui diclofenac, zote ni sababu tu, lakini mwenye kupoza mwenyewe ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa alipokuja kuumwa na meno, akamwambia, alipokwenda miqatu Rabbi azungumza na Mwenyezi Mungu, akamshtakia Rabbi, jino langu la niuma. Mwenyezi Mungu akamtuma kwenye mti, nenda kwenye mti ukamua yale maji eka. Kenda kwenye mti akakamua, jino likapoa. Baada ya muda akakaa, mara akaja akaumwa tena jino. Hakwenda kwa Mwenyezi Mungu, akakimbilia ule mti, akauchukua akaukamua akaeka. Akieka ndo lazidi kuuma jino. Mara kwanza, mara pili aumwa na jino, bado akaenda kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, jino lima. Mara kwanza ulipoumwa ulikuja kwangu, mara pili umeenda kwenye mti, kwani mti ndio wenye pozo? Mti haupozi, mimi ndio wenye kupa amri mti upoze. Kwa hiyo kijana akamwambia kwanza, manake amjenga yule bwana yaqini yake, amjenga tauhid, amjenga amjue Mungu, mwambie mimi sipozi, anayepoza ni Mwenyezi Mungu.
Lakini fa in anta amanta billah, endapo utamwamini Mwenyezi Mungu, da'autu Allaha fashafak, mimi nitakuombea Mungu, Mungu akupoze. Fa amana billah, yule bwana akamwamini Mwenyezi Mungu, fashafahu Allah, Mwenyezi Mungu akampoza. Fa ata almalik, kisha kwa kuwa yeye hukaa na mfalme, akaenda kule kwa mfalme. Fajalasa ilaihi, akaenda akakaa naye kama kana yajlis. Faqala lahu almalik, yule mfalme akamuuliza, man radda alayka basarak, e bwana, nani alikurejeshia macho yako wewe? Qala, yule bwana akamwambia, rabbi, mola wangu. Qala, yule mfalme akamuuliza, awalaka rabbun ghairi, wewe una mola mwingine asiokuwa mimi? Maana ni mfalme ambaye kwamba kwa jiita Mwenyezi Mungu. Na ndio utaona kiasi gani watu walikuwa na ule ukakamavu wa kusema haki mbele ya mtu anayeogopwa. Hiyo siku hizi kuna tabia kwamba anayekufadhili huwezi mwambia ukweli, kwa kuwa sima naokula yeye ndio yanipa, fee nazotoa sijui ndio analipa, na nyumba yeye ndio analipia. Yaani ukijiangalia kwamba huyu maisha yangu ameyamiliki, hata ukamwona makosa huwezi kumkosoa, sababu afikiri ule unga utamwika. Imamu alipewa kazi msikitini, kawa kila alfajiri huswalisha na sura ndefu ndefu. Leo akiswalisha na An'am, kesho huswalisha na Suratul Kahf, kesho kutwa Suratul Ra'd. Yaani zile sura ndefu ndefu tu. Bosi yeye swali pale pale msikitini. Basi ikawa kila alfajiri humpa 1000. Kila alfajiri humpa 1000. Kimaliza humpa 1000. Miezi miwili mfululizo. Kila siku akija ampa 1000. Kila siku akija ampa 1000. Na mwisho wa mwezi mshahara kama kawaida. Akaa baada ya miezi miwili akamfuata akamuuliza, wewe bwana, kule madrasa ulipokuwa wasomeshwa hizi inna atainaka na qul huwallahu na inna anzalnahu kufundishwa wewe? Amba kwa nini mzee? Nafundishwa. Kamba basi mbona uzitumii? Wewe utumeza juu juu tu kuanzia Bakara hizi qul huwallahu sabihismu uzijui. Imamu akiingia kiblani mwenyewe alfajiri bado sasa na sura zile zile ndefu ndefu ndefu. Ule uradi wa alfu alfu kwanza ulikata, kwamba kila alfajiri ipo alfu, uradi ulikata. Mwisho wa mwezi alikuwa hapa shilingi 10,000, mara anampa 7,000. Tatu, mbona mzee vipi? Mbona wewe sura zako ndefu ndefu tu, watu wana kazi zao nyingi. Sasa huo mtu kumwambia ukweli mtu alokufadhili, ndio leo Waswahili wakasema msemo wa Kiarabu cha Kiswahili kwamba man fadhalaka pundak, mwenye kukufadhili atakufanya punda wake. Atakupa kazi hii, lakini kwa kuwa ngufadhili atakupa kazi milioni na akupa mshahara mmoja. Bwana unkuja wewe ni shamba boy hapa, lakini utashangaa ghafla mara utumwe sokoni, mara wewe ndio utumwe huku. Kazi yako wewe ni kusafisha shamba, lakini utafanya kazi ya nyumba mzima kwa mshahara wa shamba boy. Almuhimu, yule bwana akamwambia, Rabbi, Mola wangu. Yule bwana akamuuliza, kwani wewe una mola mwingine asiokuwa mimi? Qala, akamwambia, Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako wewe ni Mwenyezi Mungu peke yake. Fa akhadhahu, akamchukua yule mfalme yule bwana. Falam yazal yu'adhibu hatta dalla ala alghulam, ikawa muadhibu akampa adhabu mpaka akamtaja yule kijana alomuombea Mungu akarejeshwa macho, akamtaja. Alipotajwa fajia bilghulam, akaletwa yule kijana. Faqalahu almalik, mfalme akamwambia, ei bunayya, ei mwanangu we, qad balagha min sihrika ma tubri'u al-akmaha wal abras, yani wewe utawi wako tunkupeleka juzi ukasome utawi, sahihi unkuwa utawi wako watibu mpaka mbalanga, watibu mpaka tongo, watafalu wafanye hili na lile. Faqala, yule kijana akamwambia mfalme, inni la ashfi ahada, mimi simpozi mtu jamani, innama yashfi Allahu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupoza. Fa akhadhahu, akamtwaa. Falam yazal yu'adhibu hatta dalla ala arrahib, akawa yomwadhibu yule kijana akatiwa adhabu vizuri mpaka akamtaja yule msomi wa Kiyahudi padri. Fajia birahib, yule padri akaenda akashikwa naye pia akaletwa. Faqila lahu, akaambia yule padri, irji ila an dinik, regea toka kwenye hiyo dini hiyo, niamini mimi ndo Mungu. Akaa hataki. Fadaa bil minshar, mfalme akaita msumeno kubwa. Fawadaa alminshara fi mifraqi ra'sihi, akamwekea msumeno katikati ya kichwa chake hapa. Fashaqahu hatta waqa'a shiqah, akampasua yule mpadri mpaka akaanguka vipande viwili, ubale huku ubale ukaanguka huku. Thumma jia bijalisi almalik, kisha akaletwa yule anayekaa na mfalme aliregeshewa mato yake. Faqila lahu irji an dinik, regea bwana, nijue mimi ndo Mola wako, acha kusema kwamba Mola ni huyo unayesema. Faaba, akakataa, naye pia akaadhibu adhabu hiyo hiyo, akawekewa msumeno, akapasuliwa, akapasuka pande mbili. Kisha fajia bil ghulam, akaletwa yule kijana sasa.
Ashaona yule padri amepasuliwa, ashaona yule alompoza mato pia anampasula pande mbili, kisha akaletwa akaamba irji an dini, regea chana hiyo dini ambayo kama umeifuata. Fa aba, akakataa. Tusoma nini hapa? Tusoma msimamo kwamba hata ukafikia mahali gani, lakini ule msimamo wako wa dini, qul amantu billahi thumma istaqim, ile kwamba sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, alafu uwe na msimamo katika usemi wako, sio leo mara hivi mara kesho hivi mara kesho hivi, mara hueleweki. Leo mara wasema uko ODM, kesho mara uko Jubilee, mara kesho uko huku, yani hueleweki msimamo wako. Tangaza msimamo, uwe na msimamo mmoja. Yule shekhe alipoletewa kesi ya kwamba kuna bwana amemfanyia khitma jibwa lake, kisa maarufu, akaletewa kesi shekhe, shekhe bwana, kuna bwana kule, kuna mbwa wake amekufa, amemfanyia khitma, watu wankula ubwabwa, wankula wali. Kenda mbio, alipofika akamwambia, bwana nini, mbona una kesi bwana? Mbwa wangu ana insurance huyu, pesa kuna nyingi nimeziweka, na katika mambo ambayo amenihusia mbwa wangu ameniambia nusu ya pesa yake ndio iweka nikupe wewe, ndio mji, ndio mwenye, ndio kadhi wa huu mji. Akageuza pale pale, marehemu ndo amesema hivyo. Sasa hivi alikuwa ni mbwa, sasa hivi alikuwa ni marehemu. Watu wakamfuata, bwana vipi wewe tunkuletea kesi, mbona unasema marehemu? Asema nyinyi hamjui, huyu mbwa ana ukoo na ule mbwa wa ashabul kahfi aliotajwa kule, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bil wasil, ana ukoo, ni ukoo mmoja na yule, sababu ya senti, kukosa msimamo katika dini yako. Kwa hiyo huyu bwana ameona wenzake wameadhibiwa, ameona wenzake wamepasuliwa, lakini bado akakataa. Kwa vijana akamwambia, huyu umeona huyu, nendeni naye mpaka kwenye jabali, jabali refu juu huko, fas'adu bihi aljabal fa idha balaghtum dhirwataha, mkifika huko juu kwenye kilele chake huko kwenye kilele, fa in raja an dini, mwambieni aregee, aache ya mambo anayofanya. Akiregea, akiacha, wa illa fatrahuhu, akikataa mtupeni chini, apasuke pasuke. Fadhahabu bihi fasaidu bihi aljabal, wakaenda naye wakapanda jabalini juu. Walipofika kule juu, wataka kumuuliza mvipi yule bwana, akasema Allahumma kfinihim bima shita, ya Rabbi nitosheleze kwa vile unavyoweza hawa. Faraja fabihimul jabal, ile jabal likatetema, fasaqatu, wote wakaanguka wakafa. Wajaa yamshi ila almalik, huyu kijana akaja mpaka mbele ya mfalme akamuuliza, ma faala ashabu, wenzako wako wapi? Asema kafanihimullahu, Mwenyezi Mungu amenitoshelezea hao, wamekufa wao, mimi narudi. Angalia, ampelekwa enda kufa, alafu aliposave badala kwa akimbie ende zake, narudi tena kwa mfalme. Wewe mtu kwa kukuua ukaua majambazi, kisha urudi kwa yule mtu tena, mwambia jamaa, naua mimi wale kule. Yaani msimamo fulani ambao ana lengo lake kubwa kuliko yeye. Akaona hapana, akachukua vijana wengine akamwambia, huyu mtieni kwenye jahazi, nendeni naye mpaka katikati ya bahari. Akiata nao yafanya akarejea katika kunijua mimi ndo Mungu wake, sawa. Akikataa mtupeni baharini. Jamaa akamtoa akamtia kwenye dau, akaenda naye mpaka baharini. Alipofika nao katikati ya bahari, Allahumma kfinihi bima shita, ya Rabbi nitoshelezee hawa watu. Fankafaat bihim safina, safina ikawatapika ikawatema wale, yeye akabakia ndani. Faghariqu, wakaghariki wote. Wajaa yamshi ila almalik, yule kijana akaja mpaka mbele ya mfalme tena. Mfalme akamuuliza, wenzako vipi? Sema Mwenyezi Mungu amenitosheleza. Kisha huyu kijana akamwambia mfalme, innaka lasta biqatil, mfalme huwezi kuniua mimi hatta taf'alu ma amuruka bihi, mpaka ufanye yale ambayo kama nitakuamrisha mimi mfanye. Qala, huyu bwana akasema, wama huwa, wataka lipi mfanye ili nikuue? Manake lengo lake huyu mfalme ni afe. Huyu kijana akamwambia, tajma'u nnasa fi sa'idin wahid, kwanza wakusanye watu wa mji wote watie kwenye kawanda moja, watu wote waje uwanja mmoja, sote twende uwanja wa Ruto pale. Kisha wataslubuni, unisulubishe, unifunge katika kigogo cha mtende, funge ala jidhi. Thumma khudh sahman, kisha utoe mshale min kinanati, katika ile sehemu unaweka mishale yangu toa. Thumma dha'i sahma fi kabidi alqaus, kisha uweke mshale katika upinde. Thumma qul, kisha wakati wataka kuvuta ule mshale wako kwenye upinde sema haya maneno, bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Mwenyezi Mungu mlezi wa huyu kijana. Thumma rmini, kisha achilia mshale wako. Fa innaka idha fa'alta dhalika qataltani, ukifanya hilo utaniua. Mfalme amezibika, haoni anachokiona huyu kijana, yeye aona kumuua, kijana aona dawa. Mfalme yeye aona kumuua, huyu kijana yeye aona nini? Dawa. Mimi nitakufa.
Lakini nitaacha athari ya watu kumwabudu huyu mtu, wataacha, watamwabudu Mola peke yake mmoja asiyekuwa na mshirika. Hata ukisoma yule katika suratu Yasin, wajaa rajulun wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin, mfuateni hawa watu, fuateni mitume, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, fuateni watu ambao kwamba hawaombi malipo. Yule bwana alikwenda mpaka kufa, alifanya dawa mpaka kufa kwake huko peponi. Qila dukhulil janna, jamani, ashaingia peponi, ashakufa, yamhusu nini huko duniani? Qala ya laita qaumi ya'lamun, natamani watu wangu huko duniani wajue haya niliyoyapata huko akhera. Bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin, manake wakishajua kwamba ninaingia peponi kule watamwamini Mwenyezi Mungu. Tuambiwa huyu bwana alifanya dawa mpaka baada ya kufa kwake. Kwa hiyo mfalme yeye aliona kumuua kijana, yeye aliona dawa, akawa yuko tayari afe, lakini ajua kifo changu kitafanya mji mzima usilimu. Angalia tadhhiya, kujitolea kwa hali ya juu. Mfalme asilione lile, akachukua mshale akautia kwenye upinde, akauvuta, kisha akasema bismillahi rabbil ghulam, thumma ramahu fawaqa'a as-sahmu fi sadrihi, ule mshale ukaja ukatua kwenye kifua chake. Fawadaa yadahu fi sadrihi, yule kijana akaweka mkono kwenye kifua chake, famata, kisha akafa yule kijana. Faqala an-nas, watu walipoona lile tukio wakasema amanna bi rabbil ghulam, tumemwamini Mola wa huyu kijana, kwa sababu ana nguvu, ampelekwa huku ameshinda, ampelekwa huku ameshindwa, mfalme anashindwa kumuua mpaka afanye vile anavyotaka yeye. Mola wake huyu ndio mwenye kuaminiwa. Watu wote wakamwamini. Amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam. Fautiya almaliku faqila, akafuatwa mfalme akaambiwa, araaita ma kunta tahdharu, umeona sasa yale ambayo ulikuwa ukiyatahadhari huyataki, qad waqa'a, ndio yametuka hayo, yamekuwa. Qad amana an-nas, watu wameshaamini, wamekuwata kwamba wewe si Mola tena. Fa amara bil ukhdud, akaamrisha mashimo ya moto yatengezwe, kutimwe mashimo na moto ukokwe. Fi afwahi sika, katika mabarabara manjia kukachimbwa moto. Wa adrama an-niran, akakoka ule moto. Waqala, kisha akasema, man lam yarji an dinihi, ambaye kwamba hata hiyo dini aliyosema amekuwa nayo, fahmuhu fiha, tieni mchomeni. Au qila lahu iqtahim, mtu ajitupe kwenye moto. Fafaala, basi ikawa watu wakija kwa imani zao, kila mmoja hujitupa kwenye mashimo ya moto kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma jaat imra'atun wa ma'aha sabiyyun, akaja mwanamke na mtoto wake mchanga. Fataqa'asat, ikawa yule mwanamke yuona uzito kuingia sababu ya yule mtoto wake mdogo. Si yeye ajifikiria, amfikiria mwanangu mchanga atalewa na nani, fanyaje? Kwamba Israeli katika matukio aliyotumwa akawahi kuwa na sikitiko katika historia za imani za Israiliyat. Aliwahi kuulizwa Israeli, malakul maut, je, ushawahi kwenda kumtoa mtu roho na ukawa na huruma? Au ushawahi kwenda kumtoa mtu roho ukawa na ile kutishika? Akasema naam, nishawahi kutuma kwenda kumtoa mama roho katika pango, amejifungua peke yake. Mama yuko safarini, ameingia kwenye pango, amejifungua peke yake, mtoto yuko kando, hata kitovu akija katika, Mwenyezi Mungu anamwambia akamtoe roho yule mama. Sema nikaenda nikamtoa roho, lakini yani namsikiti ule mtoto. Sasa huyu mtoto majabalini huku atatokaje hapa mpaka aishi? Lakini kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu, akaenda akamuoa roho yule mama, akaenda zake. Akakaa muda muda, akaamba nenda akamtoe roho mwanachuoni fulani, walii wa Mwenyezi Mungu, mtu mcha Mungu sana. Akifika ile haiba yake alitishika Israeli malakul mauti kumuona ule bwana namna alivyokuwa na haiba ya ucha Mungu, alisikia kutishika, lakini ikabidi atoe roho. Mwenyezi Mungu akamuuliza, je, wamjua yule mwanachuoni uliomtoa roho mpaka ukaingiwa na utisho? Akasema simjui. Ni ule mtoto uliomwata kwenye pango ukamuua mamake ile siku. Angalia mipango ya Mwenyezi Mungu. Sasa jiulize, kulipita nani akamtwaa, akamlea, akamsomesha, akawa mpaka akaja kwa mwanachuoni na akaja akawa walii katika wacha Mungu. Kwa hiyo huyu mama hakuwa ati ajisikitikie, afikiria mwanawe, mimi nitaingia, lakini huyu mwanangu. Faqala laha alghulam, yule mtoto mwenyewe akatamka. Kuna watoto ambao kwamba walizungumza kabla ya umri wao kuzungumza. Mmoja wao ni huyu mtoto, huyu mama alisema, ya umma, e mamangu we, isbiri fa innaki ala alhaqi. Katika mapokezi alimwambia qii, nenda ingia mamangu katika haki, twende zetu, yani turuke mimi na wewe, twende tukachomeke, uko katika haki mama. Mama aliposikia neno la mwanawe lile akaona basi Sina haja kumwonea huruma wakati mtoto mwenyewe ndiye aliyenitamkia kwamba hii ni katika haki, na akaingia ndani ya moto akachomeka. Kisa hichi ndugu zangu chatufunza kwanza msimamo katika dini. Leo hakuna kitu kiovu kilichokosekanwa, yani kitu kibaya ambacho kimpatikanwa katika maisha yetu kama watu kukosa msimamo. Binti aweza akaolewa kwenye familia si ya Waislamu, badala ende akaoneshe Uislamu kule, yeye ndo ataathiriwa na maisha ya Kikristo, aishi Kikristo. Alitoka kwetu kwa hiyo swali, kwa hiyo funga, lakini baada ya muda tu anakwenda kukaa katika jamii ya Kikristo kule, akirudi kwetu mara nchi ya rasta, akirudi kwetu mara kwenda tema Cutex, akirudi huku mara kwa hiyo nguo zisizoeleweka. Wewe si ulikuwa ni jina zuri lako, kisha ulikuwa hivi. Sasa alikuwa ni yeye akaonesha Uislamu kule, watu waathirike na Uislamu, yeye akaenda akaathiriwa na Ukristo, akawa na tabia za Kikristo. Hii hadithi yatufundisha msimamo, tuwe na msimamo. Na ndio baadhi ya wanazuoni wasema lao ingelikuwa watu waishi kama vile miti, ungelikuwa hakuna urongo. Leo mimi nikitaka nipendwe, itabidi nijifanye kama mnafiki, unisubukue hivi alafu mimi nikutekea haya maneno, unitukane mimi nikuoneshe furaha. Kumbe sina furaha, naudhika, lakini sasa nataka unipende, so nitakuonyesha tabia ambazo si zangu. Lakini kwa kuwa asili yangu mimi siwezi kuhimili vitu kama hivyo, baada ya kuona bwana na subra hali ya juu, juzi nilimtukana ninyamaza, nilimsubukua hakusema kitu, ukaona hey, mpata mtu, nikaja nikakutoa tukaishi. Kumbe sina hiyo subra ulioiona mwanzo, sina huo uvumilivu ulioona tangu mwanzo, na piga kama mtu mlokuwa na wazimu. Ulimfanya hivi kitu kofi, hujakaa vibaya teke, mpaka shanga si wewe ndio kutukana ukinyamaza, leo hiyo subra iko wapi? Lakini lau tungeishi kama vile miti inavyoishi, usingekuwa na hizo fake love, urafiki wa kinafiki usingekuwepo. Kwa nini? Unaona ule mkilifi uko uchungu tangu uumbwe, we uupende uko uchungu, we uuchukie ule mkilifi uko uchungu tu. Sasa hautokufikiria kwamba ati bwana fulani hanipendi, kwa hivyo ngoja ngeuze ladha yangu iwe tamu. Mkilifi utabakia kwa uchungu tu siku zote. Mti wenye miba hautaondosha miba yako, kwa ukifika ukidunga utaulani. Mti bwana una miba huu, baki vile vile, wewe ndio ujiepushe usipite na hapo. Kwa hiyo yule mwenye hasira angebaki yule na hasira zake bwana, ukimwamkua hakujibu, unajua jamaa yuko hivi. Kwa hiyo siku nataka kuishi naye naishi na mtu ambaye kwamba nikimwamkua hajibu, kuliko mwenyewe ukiamkula hujibu. Lakini mara kwanza kwanza nikikwamkua, vipi hali bwana, unajua kuuliza hali yako, paka wa kwenu wajambo, nguru wa kwenu, kumbe hujui chochote, umefeka. Siku nimeamila naye baada ya siku mbili na kipanda, na nagundua kwamba huyu bwana ana matusi. Tuweni na msimamo. Kisha malezi ya watoto. Angalia mtoto wako wapi wafundishwa, nini yopokezwa, vipindi gani waangalia. Sababu na vipindi sasa hivi LGBTQ, vipindi vya ulanisi, vipindi vya kishoga, mtoto yaoneshwa kama baba na baba ni family, mama na mama ni family, baba na mbwa ni family, mama na yonda ni family. Yeye yuona kama ni kipindi chake, lakini mapema yuanza kukuzwa akili. Akija akikua akiona mwanamume mwanamume mwenzake, asingeliona kwenye kipindi. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwamba huwa akiona mtu anawayonda haoni kama ni kitu cha sasa. Mpaka vile vipindi vya watoto wanavyoviangalia pia uwe makini mzazi, usiwakataze kuangalia, sababu labda kuna kitu watajifahamisha, lakini pia uwe utaangalia wanaangalia nini, wanasoma kitu gani. Ndio maana Mtume akasema miaka 7, miaka 7, miaka 7. Kisha wakifika miaka 7 ya tatu ama ya pili, fariquhum baina almadaji, walale kando kando. Si mtoto wako amefika miaka 7 wa kiume, 7 wa kike, bado wala room moja, makosa. Kwa ila labda umaskini tu ndio hivyo tena, hatuna hali. Lakini ikiwa unao nafasi wa separate watoto, wale wana chumba chao, hawa chumba chao, sababu huwezi jua shetani atapita wakati gani. Ameona vipindi kule watu wafanya vituko na hana mtu, ana dadake ndio huyo hapa, huyo dadake si mwanamke kama yule aliyomuona kule, akaanza kufanya vituko. Familia ngapi tusikie madada na makaka wamezaa tele familia ambazo kama kuna ukuzi kama huo. Kwa hiyo mara nyingine pia tuangalie watoto wetu wasoma wapi, fikra gani wanapewa, masomo gani wafundishwa, na malezi gani wanaishi, mazingira gani, marafiki zao ni kina nani, vitu kama hivyo. Hadithi hii imetufundisha vitu kama hivyo. Na pia imetufundisha hadithi ya kwamba tujaribuni tuwalee watoto wetu katika tauhid, wamjue Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye kitu kisha ukamwambia mimi ndo ninafanya. Fanya kitu mwambie huyu ni Mwenyezi Mungu.
Ameumia, mwambie sema subhanallah. Wakati wana dawa sema Allahumma rabban nas adhbi bas ishfi anta shafi wa afi anta almuafi. Hakuna dawa baba. Hakuna dawa, ujue mwenye kupoza nani? Mwenyezi Mungu. Yani mapema wamlea katika mazingira ya kumjua nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sio mtoto aishi akiamini kwamba babangu ndo kila kitu, mamangu ndio kila kitu, kazi yangu ndo kila kitu. Yani lakini afike mahali amini baba ana kazi, mama ana kazi, tuishi vizuri, lakini kila kitu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi imetufunza kwamba tukiishi pia tuamini Mola zaidi kuliko kuamini ule uwezo tuliokuwa nao katika mikono yetu. Na kisha wakati wa matatizo tuwe tukimbilia zaidi kwa Mola Subhanahu. Ndio maana yule kijana alipofika kwenye jabali, kufika kwenye bahari, alisema Allahumma kfinihi bima shita, ya Rabbi nitosheleze, sababu alikuwa hakuna namna isipokuwa ni Mwenyezi Mungu wa kumuomba wakati huu. Lakini Mwenyezi Mungu huona raha zaidi unapokwenda kwake kipindi cha kuwa una raha. Sio wamkumbuka Mwenyezi Mungu wakati tu wa matatizo. Mkumbuke Mwenyezi Mungu hata wakati ambao kwamba uko katika raha. Taarraf ila Allah fi rakhai ya'rifka fi shidda. Jijuze kwa Mwenyezi Mungu wakati una raha, na Mwenyezi Mungu atakujuza, atakujua wakati uko katika matatizo. Usimkumbuke rafiki yako wakati tu una shida. Hata pia wakati una furaha mkumbuke. Bwana rafiki yangu leo tuchinja kuku njoo tule. Bwana rafiki yangu leo tuchinja mbuzi njoo tule. Hata sio ukimpigia simu bwana na tatizo leo naomba unisaidie, atajua rafiki yangu hunikumbuka pia wakati wa furaha, sasa amenikumbuka wakati wa matatizo. Sio wewe ukiwa na tatizo tu ndo mkumbuka rafiki yako, mwisho atakuchoka. Na Mwenyezi Mungu walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu mfano wake ni wa juu zaidi. Kadri unavyokuwa na furaha, kazi ni nzuri, waishi sehemu nzuri, mtoto asoma vizuri, mke mzuri, ndio uswali sana wakati huo. Ili kipindi ambapo kwamba pengine sasa mambo yameharibika, ya Rabbi, kama ulivyokuwa umenipa wakati ule nilikukumbuka, na sasa nakuhitaji, nitengezee mambo yangu. Huwa ni haraka zaidi Mwenyezi Mungu kukupatiliza, kukutengezea kuliko wewe wamkumbuka tu wakati wa matatizo tu. Lakini wakati ukiwa uko vizuri, sema kuna bwana alikuwa haswali mpaka mwisho wa mwezi, mpaka mwisho wa mwezi. Akishika mshahara leo, alfajiri utamuona, adhuhuri utamuona, alasiri utamuona, isha utamuona, swala zote swali msikitini. Hapo ni tarehe 1, hapo mshahara ushaingia. Taenda mpaka tarehe 10, mshahara ukisha tu papo hivi kumuona msikitini, yuko mbioni tafuta pesa. Sasa jamaa wakasema huyu ukitaka kumuomba tu msubiri kumuona msikitini. Msikitini najua basi uko vizuri. Bwana mzee kuna hivi na hivi na hivi. Ah, shika bwana. Akikimbia ujue huwa ashaishia. Kwa hiyo ndugu zangu, kisa cha leo ni kisa cha huyu kijana na huyu mtawi. Na watawi wako kitambo tangu zama za Nabii Musa huko na mpaka kesho na mpaka kesho kutwa watawi wako. Na katika watawi pia kuna warongo. Na watu ni warongo sana. Mimi nishaona mtu yotiliwa unga wa mbao. Ile mbao kwa wale mahali ukifika kuna ile mara grenda yale ule uchafu uchafu wa mbao. Mtu ameutia na ile zafarani. Unajua zafarani? Fulani kama cha chekundu hivi. Amemtilia, amemkorogea, ambaye si dawa ya mvuto. Uchafu wa mbao na zafarani amemtilia, ambaye dawa ya mvuto. Jamaa mpigwa karibu shilingi 8,000. Ambaye dawa shilingi 10,000, shilingi ngapi? Jamaa akatoa na akapewa dawa. Unajua maneno ya tabibu, urongo wa tabibu ni nafuu kwa mgonjwa. Sasa watu wa siku hizi wadanganywa sana sababu ya matatizo yao. Tabibu mmoja ameshikwa juzi juzi hapa, alikuwa kaza yake yeye yuko na mkewe. Yuaje yokutibu kisha yakwambia bwana, hii pesa usinipe mimi. Hii pesa kuna jini utampelekea. Jini, jini kabisa utampelekea. Nenda msikiti fulani, msikiti fulani fulani. Atakupeleka msikiti labda wa Shimoni huko mbali. Huko kuna mke wake huko. Wampigia simu oh, kuna jamaa yuaje na pesa, kwa hivyo utavaa kijini. Yule mke ni mweupe, atakwenda atajichora mapiko, atavaa, atakwenda kuchukua maperfume yale makali ajabu. Akae ndani ya msikiti saa 4, msikiti haufungwi. Msikiti mabofu mabofu, ule msikiti wa zamani ambao hata hauna tumbuko, hauna hata speaker, hauna chochote, maji yenyewe kwenye birika. Akae katikati ya msikiti hapo anajifunika sanda yake kubwa. Unaona kwamba ukifika usizungumze naye huyu jini, eka pesa ondoka. Yule bwana yofika yojua huyu jini, akiingia msikiti wanukia mafuta. Ifika iweke ile briefcase ya milioni 2.5. Kwenda zake mke yotoa pesa, mpiga simu, oh tayari deal done. Watu wapiga senti. Akaenda akafikia mahali ikawa akacheza, akaenda kwa daktari kwamba nipe sindano inaoua kwa nusu saa. Sindano ambayo nikimdunga mtu nusu saa tu atakufa. Sasa yuenda kwa mtu ana matatizo, bwana sikiza, nitafanya kisomo mimi, lakini nitafanya kisomo nitamfanyia mbuzi. Huyu mbuzi akifa, basi matatizo yote yankufa na huyu mbuzi.
Mbuzi asipokufa ina maana kisomo chetu hakija kubalika. Sasa yeye kabla huja kuja, pengine ile sindano ya jisaji moja, njoo saa 4 bwana, kisomo saa 4, wewe utakuja mapema. Kwa hiyo kabla ile saa 4 yule mbuzi ashapigwa ile sindano ya kwamba atakufa baada ya jisaa. Leo ukija kwenye kisomo wawekwa pale na mbuzi kwa pale mbele, kisomo chaanza. Yule Suratul An'am, yule Ahlul Badri, yule sijui kisomo gani, yule Jaushani, yule hiki, yule yuadhini, yule yuakimu. Visomo vya kitu mama nyuma, pefu yote hapo, moshi. Sindano kile kifanya kazi, mara onekana mbuzi yule atoa maneno malenda, mara macho atoa damu. Yule bwana akuta, kweli bwana eh. Sasa huyu akifa huyu matatizo yako yote yankufa na huyu mbuzi. Lakini dawa hiyo bwana, hii tiba tumeifanya gharama sana. Gharama gani? Milioni 8. Ah, usijali. Takupa 4, mambo yako kama mazuri nitakumalizia 4. Hizo 4 tayari tushaukata sasa. Hizo 4 usizilete. Mbuzi akipigwa kisomo mpaka iwafa, hata kisomo kija kuisha mbuzi kata roho. Umeona? Umeona? Wamtimbia shimo wamzika milioni 2 milioni 4 jamaa tia mfukoni. Sasa leo wako watu warongo na utawi upo. Na mtu, kuna mtu tatizo lako yuona ashaishi. Bongo ana tatizo, yeye ashaishi. Bwana mimi nakuja ninadhulumiwa. Basi kuna faili hapa, fa ufungue hiyo faili shilingi 5,000. Mimi nina shida, nyinyi mnataka pesa. Sasa siona tumeishi katika mazingira ambayo kwamba hatusaidiani. Yaani mimi nakuja ninadhulumiwa, jamani naibiwa simu. Ah, itabidi uandike OB hapa, OB kuandika si shilingi ngapi? Sasa leo kuna mtu akikuwa na shida yeye mimi nishaishi hapa. Bwana nataka nini? Nataka pasipoti kwa siku 3. Hayo shilingi 40,000. Utapata kwa siku 3. Basi ndugu zangu, tuwe na msimamo katika dawa yetu, tuwe na msimamo katika dini, tuwe na msimamo katika Uislamu na tujue matatizo yako katika haya maisha. Tumeombewa sisi binadamu, lakini wakati tukiyakabili matatizo tuyakabili kwa imani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndiye mwenye kuyaleta na yeye ndiye mwenye kuyaondosha. Akitupa ametutahini na akituondoshea pia ni mtihani, lakini tuomba khair kwa kila wakati katika maisha yetu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله،